Mheshimiwa Rais, sina hotuba ndefu wala sina hotuba ya ukaribisho kwa sababu maneno ya utangulizi yamezungumzwa na Katibu Mkuu, lakini pia umepata nafasi ya kutazama filamu na kusikiliza jopo. Hakuna kikubwa kipya ambacho naweza nikazungumza kikayaweka kwa uzuri yale ambayo tumeyazungumza. La kwangu mimi ni shukurani. Shukurani kwa kukubali kuja kushiriki nasi, shukurani kwa uongozi wako kwenye jambo hili, shukurani kwa miongozo unayotupa na maelekezo sisi katika Wizara ya Nishati kutazama nishati katika upana wake, kwa sababu mara nyingi sisi tunaulizwa kuhusu umeme, kuhusu bei ya mafuta, lakini nishati ambayo inatumika kwenye kila nyumba, kila kaya nchi hii ni nishati ya kupikia. Kwa uhakika, uwe tajiri fukara, lazima kupikwe aidha mara tatu au hata mara moja. Kwa hiyo lazima kupikwe. Na nishati ambayo inaweza kubadilisha maisha ya Watanzania kutokana na aina na kiwango cha matumizi ni nishati ya kupikia. Mheshimiwa Rais, sisi tumepokea maelekezo yako ya jumla kwamba tuhakikishe maisha ya Watanzania yanakuwa bora kutokana na namna wanavyopika. Kupika huku unatoa kamasi, huku unatoa machozi, huku unakohoa, si sawa. Shughuli ya kupika si adhabu, ni shughuli ya furaha. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe kwa kusema kwamba huyu binti anaitwa Julia, anakaa Kisitwe Gairo. Ana miaka 11, anasoma darasa la 4, anataka kuwa mwalimu. Wazazi wake wametengana, mama ameondoka, wamebaki na baba. Baba hakai nyumbani. Mimi nimeongea na Julia. Ukisema baba kwa nini hakai nyumbani, anasema anaenda kutafuta. Wana kaka zao wawili na wenyewe hawakai nyumbani, ukiuliza wanaenda kutafuta. Julia na dada yake Joyce wanaenda kukusanya kuni. Nadhani nimemwona Joyce yule anataka kuwa rubani kwenye filamu. Joyce huyu ana miaka 13, huyu anataka kuwa rubani. Wako wawili, yule kule nyuma ndo Julia, ndo huyo hapa mnayemuona. Na sio tu anatafuta kuni kwa ajili ya wao kupika, lakini pia kuuza. Kwa sababu baba ambaye anaenda kutafuta na kaka wanaenda kutafuta, wakichelewa, Julia ananiambia lazima ununue mboga. Kwa ule mzigo wa kuni wanauza shilingi 1000 baada ya kwenda kutafuta. Nilivyoongea na Julia, naomba picha ya Julia, nikamuuliza huko porini kuna shida gani? Akaniambia tunafukuzwa na wachunga mbuzi. Ndio neno alotumia. Sasa mimi sikuwa nimeelewa wanafukuzwa na wachunga mbuzi maana yake nini. Kumbe ni vijana ambao wanatafuta kuwabaka. Ya kuuliza. Kwa Julia katika kutafuta nishati ya kupikia, inawezekana kabisa future yake ya kutaka kuwa mwalimu ikagoma pale pale katika umri mdogo kutokana na mazingira hatarishi anayoishi nayo. Mheshimiwa Rais, Julia ni binti yangu, Julia ni binti yetu, Julia ni mdogo wetu, Julia ni wewe Mheshimiwa Rais. Na tunafanya hii kazi kwa sababu ya kina Julia. Na imani yangu ni kwamba maisha yake na uwezo wa kuyabadilisha ambao sisi tunao kama serikali itatusukuma tufanye kila linalowezekana ili kusiwe na Julia wengine katika miaka inayokuja. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kukaribisha.
Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa January Makamba, Waziri.